Michezo, karibu sana Meridianbet Sports. Naitwa Watan Abdulaziz. Kama ilivyo ada, huwa tunazungumza yale ya kimichezo, lakini kuweza kukupatia wewe nafasi ya kuweza kujipakulia minyama kupitia Meridianbet Sports. Mimi naitwa Watan kama nilivyojitambulisha hapo awali. Niko na Martin Pweza. Kwema Pweza, ishu vipi?
Na burudani, burudani, mpira safi, maisha swadakta.
Ulitegemea Simba watamfunga ASEC Mimosa?
Ya, na nilisema mbele ya meza hii ninaamini Mimosa alikuwa anakufa tu kirahisi, aina ya uwanja wa Mkapa na pia Simba nilisema nataka kuweka shedi kwenye mashindano haya. Na naamini Simba ataweka shedi kwenye mashindano.
Simba ataweka shedi katika mashindano haya. Haya ni kutokana na mazungumzo ya Bwana Pweza. Lakini leo pia tunayo menyu kubwa sana kupitia Meridianbet Sports. Hawa hawa Simba ambao tumewazungumzia hapa walicheza na ASEC Mimosa, wanaweza kucheza na Sport Gendarmerie kule nchini Niger. Bwana, mashindano haya si ya kitoto, lakini Simba watu kama wanambeza beza hivi anaweza akatoka mapema. Ameanza kuonyesha vizuri katika mchezo wake dhidi ya ASEC Mimosa. Huko wanapokwenda Niger, unadhani mambo yatakuwaje?
Ya Simba amecheza vizuri na Mimosa Taifa, ila anaenda kukutana na US Gendarmerie ambao kimtazamo watu wanaweza kuwabeza kwa sababu ni kama timu mpya na pia inatokea Niger. Wa Niger hawajawahi kushtua sana kwenye mashindano. Sababu wenzetu pale walijitenga, kuna Niger na Nigeria. Huku Niger bado hawajashtua, ila kama Nigeria wana timu kama Enyimba wasio kusumbua dunia.
Ila Rivers United
Rivers United amemfunga hapa Yanga, unaona wana timu, ila kwa Niger US Gendarmerie kuna kitu anaonyesha kwa sababu moja. Kwanza wanaweza kuscore, wanakuonyesha mechi yake na RS Berkane. Unapoenda Algeria unafungwa 5-3, maana unaweza kuscore, unaweza kupishana uwanjani. Na unafungwa na timu aina gani? Unafungwa na RS Berkane ambayo ni timu kubwa Morocco. Achana na hivyo, walitoka kutoka klabu bingwa kwenda shirikisho, wakutana na club National Al Ahly. Ukiangalia walivyocheza na Ahly, walitoka sare ya 1-1 nyumbani kwao wakiwa na Ahly, wanaenda ugenini wanapata goli. Walitoka sare ya bila bila, wanaenda ugenini wanapata goli kwa Ahly, maana yake walikuwa na advantage wao kwa goli moja. Gendarmerie sio timu ya kubeza kwa sababu walicheza na Ahly, wanakuonyesha wana kitu. Sare ya bila bila nyumbani kwao, wanaenda Cairo Misri, wanaongoza wao kwa goli moja kipindi cha kwanza. Ilikuwa inaweza kuwavusha wacheze CAF Champions League. Sema walikosa discipline tu, wakataka wapishane na Ahly wakala sita. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo inaweza kuscore. Imecheza na RS Berkane ya Morocco, imeweza kupishana uwanjani na kupata 5-3. Kwa hiyo maana yake wanaweza kufunga. Kwa hiyo Simba waende wajiadhari. Hii ni michuano, wanahitaji tu kupita. Kwa hiyo wao, nilimsikiliza msemaji alisema mpaka tukirudi nyumbani tutakuwa na pointi 7. Hiyo nilikariri. Kwa hiyo maana yake ana mechi moja hapo ya kusare kwa hesabu zake alizopiga kati ya Gendarmerie au RS Berkane, na moja ni ya kushinda. Na naona target ya kushinda ni kwa Gendarmerie. Kwa hiyo Simba isiwabeze hawa jamaa, ikaingia na discipline tu inaweza ikapata matokeo, na ilituonyesha ilipocheza na Vita ilipata matokeo, ilienda kwa Sudani ikasare. Kwa hiyo Simba inaweza ikafanya vitu kwa sababu na ukomavu. Hata hii game ya juzi waliamua tuna ukomavu.
Pweza naamini kwamba Simba inaweza kupata ushindi, basi nawe amini hivyo pale ambapo tutakuwekea menyu yako kuweza kubeti, mpe Simba wala usiogope kama Pweza ambavyo anakuambia. Hata mimi pia nakushauri hivyo. Tupate mapumziko mafupi, lakini kabla hapo nikueleze tu kwamba bonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama reli ndio upate menyu ya kuweza kujipakulia minyama kutokana na ama kupitia Meridianbet Sports. Tupate mapumziko kisha tutarejea.
Ujambo na karibu mtazamaji wa Meridianbet TV, mimi naitwa Somba. Karibu kunako taarifa ya habari. Katika hali isiyo ya kawaida, wapenda michezo nchini Tanzania wamekumbwa na mafuriko ya ushindi kutoka Meridian Bet. Taarifa kwa kina na mwandishi wetu Kidevu Kidevu.
Asante studio, asante Somba. Nikiwa katikati ya wanufaika wa mafuriko ya ushindi kutoka Meridianbet Tanzania, kushoto kwangu ninaye
Naitwa Sep Simba. Mafuriko ya Meridian Bet yamenipatia mimi hapa shilingi milioni 7 baada ya kuweka shilingi 1000.
Wacha bwana.
Ngoma hii hapa wewe.
Wacha bwana, wacha bwana. Na kulia kwangu ninaye nani hapa?
Singano Kiboi, mimi ni mmoja wa mnufaika wa mafuriko ya ushindi kutoka Meridian Bet, na sasa naweza kujichezea keno kupitia simu yangu ya kiganjani kama unavyoona hapo.
Kwenye simu unacheza?
Unaweza kucheza.
Hayo ni mafuriko mlioko nyuma yangu na wote ambao wanaendelea kuitazama TV sasa hivi. Hayo ni mafuriko ya ushindi kutoka Meridian Bet. Nikiripoti katikati ya wanufaika wa mafuriko ya ushindi, mimi ni Kidevu Kidevu, Meridian Bet.
Shukrani Kidevu Kidevu, na taarifa hiyo kutoka kwa Kidevu inatamatisha taarifa ya habari kutoka Meridianbet TV. Nataka nikukumbushe kupitia nyota 149 nyota 10 alama reli unaweza ukabeti nasi popote pale ulipo hata kama huna salio, lakini pia kupitia www.meridianbet.co.tz unaweza ukabeti nasi ukiwa online popote pale ulipo duniani. Bye bye.
Yes, tunarejea tena Meridianbet Sports, Alwatan Abdulaziz nite hivyo, niko na Martin Pweza tukiendelea kudundadunda na yale ya kimichezo. Manchester United anakwenda kukutana Atletico de Madrid, miongoni mwa mechi kubwa sana pia tumeiweka hapa Meridianbet, sehemu ambayo unaweza ukajipatia zawadi yako nono kabisa, mshiko mnono kabisa. Si hivyo tu, Manchester City anakutana na Tottenham Hotspur. Pweza, tuanze kwanza na Manchester United dhidi ya Atletico de Madrid. Unauonaje mchezo huu, lakini pia unamshauri vipi mteja wetu?
Legendary coach anaenda kutana na kocha mbobevu Diego Simeone, huku namwongelea Ralf Rangnick. Ni kocha ambaye amescout wachezaji wengi ingawa hana mafanikio kubwa sana kwenye mataji makubwa. Anaenda kuvaana na kocha ambaye ashaweka rekodi hii ya haya mashindano, nusu finali kwake limekuwa swala la kawaida sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu hasa kutokana na uwezo wa timu zenyewe. Sasa zote mbili sasa naweza kusema bado zinacheza vibaya, yani zote zina ubovu sehemu nyingi. Atletico Madrid wanaruhusu sana magoli, manake ni wabovu kwenye defending. Man U wanaruhusu sana magoli kwenye defending, ni wabovu. Kiungo Atletico inakosa balance, sambamba na Manchester United inakosa balance. Attacking ya Man U unaona kuna vitu ina score magoli ila defend inazingua, ndio same ilivyo kwa Atletico. Naenda kukutana na timu ambazo zinafanana kimazingira kwa sasa. Manchester United nafasi ya 4, Atletico nafasi ya 5 kwenye ligi zao. Unaona shida wanaenda kukutana nayo kwa ni timu za aina gani? Ni bato wa sasa, ni mechi itaamuliwa na washambuliaji wa eneo, kwa sababu Manchester United mimi huaga napenda kusema watu waga wanambeza sana Victor Lindelof, ila naamini kwa ukuta Lindelof wachague nani acheze na Lindelof. Maguire acheze na Lindelof au Varane acheze na Lindelof. Lindelof kuna vitu anaweza kuvifanya, akabi kwa nguvu, ila at least anaweza kukaba eneo kuliko watu wawili wote wanahamahama kwenye maeneo yao. Wanaenda kukutana na striking ya Korea ambayo ipo kwenye form. Atletico ni mbovu, ila Korea ipo kwenye form yake. Wanaenda kukutana na Luis Suarez, Joao Felix, wanaweza kukimbia sana na mikimbio mingi sana eneo la mbele. Kwa hiyo ni defense ya Man U naamini itaenda kupata shida, ila kama wataamua kucheza solid wakalindana, unamweka Victor Lindelof ambaye ana ball control, anaweza kupiga pasi juu yake, ukimweka Fred na Scott, ingawa watu wengi hawataki kuamini, mimi naamini Manchester United ili icheze vizuri, Pogba acheze kwenye 4-4-2 diamond, yani upande mmoja Pogba atokee kushoto pembeni, apunguze wing moja, timu itakuwa na balance, kwa sababu timu inakosa balance. Na una mtu kama Paul Pogba au Fred, hamna haki ya kumweka mmoja nje, acheze mmoja mmoja balance mchezo. Naamini Pogba akitokea pembeni, upande sasa, upande wa kulia, upande wa kushoto, anaweza kutengeneza balance kwenye timu. Kwa hiyo ni game ambayo wataenda kupishana uwanjani, ila naamini kwa sababu ni UEFA Champions League, Ronaldo na DNA ya UEFA, Simeone na DNA ya UEFA, hao wawili wana ugomvi wao binafsi, na naamini Man U watafaidika na uwepo wa Ronaldo. Kwa hiyo naweza nikapa double chance Manchester United, anaweza akashinda au akasare. Siamini katika Atletico kwa sababu Wanda Politano sasa hivi anafungwa magoli mengi na timu ya kariba ya Getafe, timu ya kariba za kawaida sana. Kwa hiyo wanapoenda kukutana na Manchester United ina washambuliaji hatari na UEFA Champions League na wachezaji wakubwa, naamini Man U anaweza akashinda au akasuluhu.
Bila shaka ni double chance hapa.
Double chance kwa Manchester United.
Okay, na hawa Manchester City dhidi ya Tottenham.
Yeah, game nzuri ya kuiangalia weekend hiyo na ina mvuto mkubwa sana kwa sababu Conte dhidi ya Pep Guardiola alimsumbua sana akiwa na Chelsea, anaenda kukutana akiwa na Spurs ambayo ina shida, na Guardiola ametuonyesha msimu makocha wote walimsumbua, sababu ile kukutana nao ni anapiga na anapiga kweli kweli. Kwa hiyo sasa unaonyesha anakupiga uwanjani na anakupiga uwezo wa mpira, na si tu hapo kwenye moto wao. Conte kia automatic anaenda kudefend hiyo mechi asifungwe goli nyingi, ila naamini City anaenda kushinda mchezo kwa sababu Conte atachofanya kikubwa atataka tu acheze low block, ameze mashambulizi, ashambulie kwa kushtukiza, kitu kama hiko ambacho Pep sasa hivi hawezi kukuruhusu. Anamweka Gundogan nje, Rodri anaanza katikati, anacheza na Bernardo pamoja na Kevin De Bruyne, watakuwa tu kwa jinsi wanapopishana mbele. Naamini kabisa City anaenda kuchukua hizo pointi, hasa kutokana na Liver na kipolo, anataka kujithibitishia mapema kule juu.
Basi fanya kama ambavyo amekuambia Pweza. Mimi naitwa Lowassa na hichi ndicho ambacho tumekuandalia siku ya leo. Endelea kufuatilia Meridian Bet, lakini kwamba nikwambie tu kwamba bonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli ili uweze kujipakulia minyama kupitia Meridian Bet. Lakini pia www.meridianbet.co.tz pia ni menu yetu hii hapa ambayo unaweza ukaitumia kuweza kubashiri, lakini pia kistaarabu wewe, kwa sababu mambo mengine yapo bwana, lakini pesa zinazunguka sasa hivi. Meridian Bet ndio suluhisho pekee ambalo linaweza kukupa kile ambacho unastahili kwa wakati wote. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni Pop Sound.